Kwa jina naitwa Resti George, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Babati. SMAUJATA kirefu chake ni Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Hizi ni kampeni huru ziko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kazi yetu kubwa ni kuhusika na kupinga ukatili wa kijinsia. Katika mwaka huu wa 2024, siku ya leo tumefanya kikao cha kutengeneza idara mbalimbali za viongozi na pia tumetengeneza mashujaa ambao wataweza kupambana na ukatili huu hasa katika mkoa wetu wa Manyara. Kama tunavyojua, mkoa wetu wa Manyara bado ni vinara wakubwa wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatengeneza mashujaa wengi ambao watakwenda kupambana na ukatili huu. Ndiyo, ni kweli matumizi ya pombe ni sababu kubwa sana ya kupelekea ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaamini mtu anapokunywa pombe tayari akili yake inakuwa haiko sawa, na ndio maana sasa tunapambana hasa kwa wazazi kutengeneza mazingira salama kwamba watoto wasitumwe usiku, kwa sababu wanaweza kukutana na walevi huko wakaweza kuwafanyia ukatili. Lakini pia tunaendelea kupita kwenye sehemu mbalimbali za wananchi kuendelea kuwahimiza kwamba unapokunywa basi kunywa kistaarabu, lakini usinywe kupitiliza mpaka ukapelekea kufanya ukatili au kufanyiwa pia ukatili. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Manyara hilo ni sababu kubwa sana, bado watu wanakunywa sana pombe mida ya kazi, na hiyo inapelekea sana ukatili wa kijinsia kuongezeka. Naiasa jamii ya mkoa wa Manyara ipambane sana kufichua hawa wanaotenda vitendo vya ukatili, kwa sababu tunasema asilimia 60 wanaotenda ukatili ni ngazi ya familia, kwa ni ndugu na wale watu wa karibu ambao wanatuzunguka. Basi kwa pamoja tuungane kuwafichua, hata kama aliyefanya ukatili ni ndugu wa damu kabisa, ni ndani ya familia, tusioneane haya, tuseme, tuweze kufichua ili ukatili uweze kuisha, kwa sababu tutakapoficha hawa wanaofanya ukatili, ukatili hautaisha. Ila tukiwafichua, hata kama ni baba, ni mama au ni mjomba au ni baba mdogo amefanya, naamini ukatili utaisha. Na sheria ikishika mkondo wake, adhabu ikipatikana, naamini kabisa ukatili utaisha.
Mmekuwa mkishiriki kwenye kampeni mbalimbali, pengine kwa kipindi chote ambacho mmeshiriki, hali ipoje? Jamii ina uelewa gani juu ya ukatili wa kijinsia?
Kwa kweli tunashukuru sana, uelewa ni mkubwa hasa katika mkoa huu. Sasa watu wameanza kufunguka na kutoa taarifa za ukatili, kwa sababu mwanzo walikuwa watu hawana elimu yote ya ukatili wa kijinsia, lakini baada ya kupambana kutoa elimu sehemu tofauti tofauti, watu wamejua ukatili ni kitu gani na watu wameanza kutoa ushirikiano sasa. Na naamini hata hizi takwimu ambazo zinaonekana mkoa wetu bado ni vinara kwa sababu ya zile taarifa nyingi kuibuliwa za ukatili. Kwa hiyo inapelekea takwimu kuonekana tupo juu, kwa sababu watu sasa wamepata elimu ya ukatili na wameamua kufunguka. Hapa tukikaa muda wote unashangaa unapigiwa simu kutoka sehemu tofauti tofauti, kuna tukio limetokea, jamani tunaomba msaada. Kwa hiyo naamini kabisa elimu hii imewafikia watu, na tukiendelea kupambana pamoja kushirikiana na wadau, naamini tutaweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tukiangalia katika hizi siku 16 ambazo zilipita mwezi uliopita za kupinga ukatili wa kijinsia kitaifa, hizi siku zina kauli mbiu ambayo imesema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunapenda kuwaomba wadau mbalimbali waweze kuwekeza kwenye hizi harakati, kwa sababu sisi kama SMAUJATA ni vijana ambao ni wazalendo, tunajitolea, lakini hatuna fungu, muda mwingine tunakosa usafiri wa kufika sehemu husika. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wadau wakijitokeza kushirikiana na sisi, basi tutaweza kupambana na ukatili huu na elimu itafika mpaka vijijini, kwa sababu kuna vijiji ambavyo watu hawana elimu kabisa ukatili, na ukatili kila siku unaendelea. Tunaamini tukifika kwa sapoti ya wadau, ukatili utaweza kuisha katika mkoa wetu.